Viongozi wengi hata huko kwa bunge ambao wako katika mlengo ule mwingine wa Azimio, wao wameitikia sasa, wao ni kujitayarisha kufanya kazi katika upande wa opposition. Na ningeomba viongozi ambao wametoka hapa Murang'a, wale wametoka Central Province, wao tu ndio wamebaki na mambo ya kusema ya kwamba kuna koti zingine wanaweza enda outside the country. Niwaambie ile koti kubwa ama ile koti ambalo linafanya uamuzi wa mwisho hapa Kenya ni koti la Supreme Court. Limefanya uamuzi mingi na watu wameitikia. Kwa hivyo mimi ningeomba Madam Karua nimwambie aweze kuridhika. Sisi kama Wakikuyu ama watu ambao wako katika mlengo wa Kenya Kwanza tunaweza kumwaccommodate tu, lakini bora tu naye awe ni mtu ya kurudi chini. Kama umeshindwa, kubali umeshindwa, lakini yeye tu bado ako huko juu. Hata tukijaribu kuangalia tutamweka wapi, huwezi ona. Aitikie ameshindwa, tutamtafutia mahali tu kwa serikali. Ako na mambo mingi tunaweza fanya, hakuna mtu tutaacha nje. Bora tu akubali ya kwamba mlengo wa Kenya Kwanza umeshinda. Sasa ni watu ya Kenya wanangoja tufanye kazi, na watu ya Azimio wamejitayarisha kuangalia serikali vile itafanya kazi, ndio Kenya yetu iweze kwenda mbele.